Hatimaye leo ikiwa ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku imewadia ambayo album iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, High School yake Harmonize, imetoka. Ni album ambayo ina jumla ya nyimbo 20, track 20, 18 track zote ni mpya. Halafu moja ni iliwahi kutoka lakini na remix yake, ama kuna verse mpya ambayo ni ya Busiso, anazungumzia Sandakalawe, alafu na Teacher. Hizo ndo nyimbo pekee ambazo zilikuwa zimekwisha toka kutoka katika album hii, lakini nyimbo zote 18 ni mpya kabisa, umezisikia kwa mara ya kwanza kupitia album hii. Of course kuna zingine kama Sorry ambayo aliperform kama live kwenye ile project ambayo alipata ya Seek, wale jamaa ambao wana platform ya kustream content mbalimbali. Waliingia mkataba na Harmonize alafu akaperform baadhi ya nyimbo. So aliperform Sorry na alishare, ambayo unakumbuka ilileta story kubwa sana kuhusiana na kumwomba msamaha Sara na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kuna baadhi ya nyimbo ambazo alizitease kidogo sana. Kwa mfano Dunia alitease, lakini vile vile Single ambayo ni reggae alitease pia. Ila nyingine zote hizi ni nyimbo ambazo umezisikia kama umesikiza album hii, umezisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Ni album heavy kwa maana ya kwamba ina tracks nyingi ambazo nyingi ni mpya. Kwa hiyo unabidi ujipe muda mzuri wa zaidi ya saa nzima kusikiliza kile kilichomo katika album hii. Album yake ikiwa ya pili, ya kwanza ikiwa ni Afro East. Kama ilivyo kawaida, na kuletea uchambuzi wa baadhi ya mambo ambayo nimeyagundua katika hizi nyimbo yaliongelewa na vitu kama hivyo, uweze kuelewa vile vile mtazamo wangu ni upi, na mwishoni nitafunga nilichokiona katika album hii hapa. So ngoma ya kwanza imefungua ni Sorry. Inaanza kwa majonzi kidogo, mood ambayo iko low, kwa maana ya kwamba ni wimbo special sana kwake bila shaka, ndio maana ameweka Sorry namba 1. Ina make sense sana kwa sababu kiukweli kwa mtu kama Harmonize hawezi kudharau mahusiano yake na Sara ilivyokuwa. Wamepitia mengi sana, wamefanya makubwa wakiwa pamoja. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye hawezi kumsahau kirahisi. Ni wazi kabisa kwamba Sorry ni wimbo special, bila kusahau kwamba Sara alikuwa ni mke wake wa ndoa. Kwa hiyo Sara ni mtu special sana katika maisha yake. Ndio maana hiyo ikawa ni ngoma yake ya kwanza ikimwomba radhi. Na tunafahamu kwamba moja kati ya sababu kubwa iliyopelekea ndoa yao ikavunjika ni usaliti, ambapo katika mahusiano hayo Sara aligundua kwamba pamoja na mambo mengine Harmonize kapata mtoto nje ya ndoa ambaye ni Zuu, aliyezaa na mwanamke mwingine. Na anaeleza vile vile katika moja ya nyimbo kwamba Zuu ni malaika tu, hatakiwi kulaumiwa na vitu kama hivyo, yeye ndio amemesa. Kwa hiyo ni wimbo ambao ameimba kwa hisia kubwa sana akimuomba radhi mke wake wa zamani. Na Mr. Simon ambaye ndio producer ngoma hii ameongea mwanzoni na mwishoni vile vile. Kwa hiyo amechombeza pia kuweka uzito katika ujumbe mzito ambao Harmonize alikuwa anawasilisha kwa mke wake. Track namba 2 ni Outside. Hii ni ngoma ambayo unamsikia anaanza kama anavuta hivi sigara ama mneli, unajua tena, unafahamu waongeaji ambao wanaongea huku wanavuta sigara. So inaanza kwa vibe kama hiyo. Hii ni moja kati ya ngoma kali sana kwenye album hii hapa, kwa sababu ni wimbo kwanza ambao jamaa amejiachia sana na inaonyesha namna gani anajiamini. Nyimbo zake nyingi kama ilivyo Outside ameimba Kiingereza zaidi. Anatamba tu. Kwa mfano kuna maneno anasema, when you try to talk shit about me I never mind, maybe you're looking for peace of mind, outside I'm a soldier, they call me Tanzania one, namba moja. Hapa kama anabadilisha sauti hivi, anaimba kwa sauti ya kama bass hivi, anasema nobody can do better than I do, so many things I do they wish to do, I be dating your bitch cause you got no money to pay the landlord. So anaelezea tu kwamba unapojaribu kuongea mabaya kuhusiana na mimi sijali, labda unatafuta amani ya fikra, au sio? Na vile vile nikiwa nje mimi ni mwanajeshi, wananiita Tanzania namba moja, namba moja, kwamba hakuna mtu anaweza kufanya vizuri kama mimi ninavyofanya. Mambo mengi ambayo nayafanya wanatamani pia wayafanye, na kwamba nimekuwa nikitembea na wasichana wenu au msichana wako kwa sababu hauna pesa ya kumlipa baba mwenye nyumba, something like that. Kwa hiyo ni ngoma kali sana na amejiachia na ina beat kali. Moja kati ya ngoma ambayo unaweza ukaisikiliza muda mrefu sana pasipo kuchoka. Outside. Basically ndo hicho ambacho amekizungumzia zaidi katika ngoma hii. Serious Love, production kali kabisa ya Black. Ni wimbo wa mapenzi huu hapa.
ambapo anamwongelea, anamwambia mwanamke wake ambaye anamuita ni my sunshine, my moonlight, na naweza kusema kwamba it's a baby making song, wimbo wa mambo yale. So kuna sehemu kuna sauti ya msichana ambayo katika effect ya simu inamuuliza do you love me, alafu yeye ananong'ona, anamwambia maneno na vitu kama hivyo. Anaeleza kwamba we can do it in the kitchen, even the floor, unajua mambo fulani ya watu wazima. So serious love ndio hivyo, anataka kuwa na mapenzi serious ama mahusiano serious ama ile love making serious kabisa. Ndio maana ya ngoma hii hapa. Moja kati ya ngoma nzuri sana za Black Production ya Black, ambaye saini yake ni ile kuchanganya saxophone na kuweka kama jazz hivi. Hiyo unaiona katika production zake nyingi, hata kwenye ngoma nyingi za Brian Simba ambazo jamaa ametengeneza, ana hiyo identity yake ya kutengeneza jazz fulani hivi, feel ya jazz, lakini vile vile ikiwa na zile saxophone zinakuwa zinalia sana. Muziki wake mara nyingi sana kwenye instrumentation utasikia ina sound live sana. So hiki ni kitu ambacho pia amempa. Track ya 4 Always imetengenezwa na Black vile vile, ni wimbo wa mapenzi mwingine ambao huu ni feeling ya mwanaume ambaye amempata mwanamke ambaye alikuwa ndoto yake, na unajua unapata mwanamke mzuri ambaye ulikuwa unamtamani tu, ulikuwa hudhani kama utakuja kuwa naye, sasa umempata, kwa hiyo huamini kama umekuwa naye. Kwa hiyo anamwambia kuhusiana na jinsi ambavyo akimuona yuko na mtu mwingine ama mtu akiwa karibu yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana wivu, atapata wivu sana akimuona katika situation hiyo, lakini pia akimwahidi atampeleka Dubai kwa ajili ya bata kama hivyo. Na vile vile ni mwanamke ambaye amemteka kimawazo, yupo muda mwingi katika mawazo yake, he always on my mind, na anamwambia I'm not perfect but I'm gonna do my best, nobody's perfect. So Always ni wimbo wa aina hiyo, wimbo wa mapenzi wa kumplease zaidi mpenzi wako na kuonesha thamani ambayo unampa, kwa sababu ni mwanamke wa ndoto na leo uko naye na huamini kama Mungu amekujalia kumpata mwanamke mzuri kama huyo. Another good track na production nzuri sana kutoka kwa Black. 5 Why, hii ni ngoma ambayo amemshirikisha rapper Sarkodie, kolabo yao ya tatu ambayo imekwisha toka, sijui labda wana zingine. Unakumbuka alimshirikisha mara ya kwanza katika DM Chick, halafu katika album mpya ya Sarkodie, album ya mwaka huu itwayo No Pressure, Sarkodie akaja kumshirikisha Harmonize katika ngoma My Love. Halafu sasa hivi ndio wamekuja kushirikiana tena katika hii album ya Harmonize, wimbo ukiitwa Why. Na zote hizi ngoma ambazo wamefanya ni za mapenzi, kuanzia kwenye DM Chick ikaja My Love, halafu Why. Lakini hii Why iko tofauti kidogo kwa sababu ni wimbo ambao mwanaume ambaye ameachana na mpenzi wake, kwa hiyo haelewi nini ambacho wamekifanya mpaka mahusiano haya yamevunjika. Yani haelewi amefanya kosa gani, nimefanya nini, are we okay? Anamuuliza kitu kama hicho. Umewahi kusema kwamba kama pakitokea ugomvi basi tutasolve pamoja, anaimba kitu kama hicho. Kwa hiyo anamuuliza kwa nini unataka kuondoka, kwa nini unataka kwenda? Basically ni wimbo wa aina hiyo, mapenzi, lakini mapenzi ambayo ya kuachana. Mwanaume ndiye ambaye ameumizwa na yeye anajaribu kutaka kujua nini hasa sababu ya kuachwa na mwanamke ameondoka. So ni wimbo aina hiyo, another good song kwenye album hii. Alafu track number 6 inaitwa Turn Up. Unavoanza au anavyoanza kusema it's your birthday, unaweza ukahisi anaongea kuhusu bata zaidi na vitu kama hivyo, lakini ni tofauti kwa sababu ameimba vitu sense sana. Anashukuru kuhusiana na maisha aliyonayo, anatamani kumwona Mungu uso kwa uso, anataka kumwambia matatizo yake, amekuwa akimlinda pamoja na kwamba ni mtu ambaye ni mkosefu, anafanya dhambi, lakini Mungu anambariki na vitu kama hivyo. It's an appreciation song kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa blessings ambazo anampa, lakini vile vile anawapromise wazazi wake kuwaeleza kwamba sometimes anawakera, sometimes anafanya mazuri, lakini cha muhimu ambacho anachotaka kufanya ni kuwafanya wazazi wake wa feel proud. Hiyo ndio ahadi ambayo anawapa wazazi wake, lakini ni wimbo tu wa kushukuru, turn up, au sio, labda kutokea sehemu, lakini kubwa zaidi katika akili ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa baraka ambazo binadamu wanazipata. Track number 7 hii hapa, kipindi ambacho kumekuwa kuna tetesi za uhusiano wake na Kajala miezi kadhaa iliyopita. Unakumbuka kuna clip fulani hivi alikuwa anaimba na band akaiweka hii, watu wakawa moja kwa moja wakawa wanabashiri kwamba mtaje basi ni Kajala, na baada ya muda mfupi sana ndo zile bata zikawa zimeanza, maisha yakaendelea kama hivyo. Sasa Mtaje au ni wimbo ambao aliuandika katika kipindi ambacho yuko na furaha, yuko na mwanamke ambaye alikuwa anamuona tu kwenye mavideo, kwenye magazeti, lakini sasa amekuwa mpenzi wake. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni kama zali la mentali.
Sasa amemwimbia huu wimbo Mtaje, wimbo mzuri sana, moja kati ya zile style ambazo uimbaji wa Harmonize na ufahamu ule wa kinyumbani hapa, lakini production na beats zilivyo na muziki wenyewe ulivyokusanywa ni wimbo mzuri sana. Yeye jana alipokuwa live alijaribu kuelezea kwa kiasi fulani kuhusiana na ngoma hii. Nataka nikuwekee baadhi ya sehemu ambapo alikuwa anaelezea kuhusiana na maisha aliyokuwa nayo na Kajala.
I'ma tell you this. Nimekuwa katika serious relationship tatu. My first love was Jackie, then Sarah, then Kajala. But I'm gonna say this. I'm sorry if kama nitamuumiza yoyote au nitadisappoint yoyote. Kajala, she used to know me better. I mean, alikuwa anajua mimi ni mtu aina gani, napenda nini, kwa wakati gani, and I think alikuwa ananifahamu vizuri. And trust me, I don't want to go more deep to explain like how it was, but I just want to take this opportunity as man, kama mwanaume, to apologize to her because whatever happened, I feel like mi ndo nimesababisha, yani mimi ndo a reason for everything to happen. Sipendezwi na sijapendezwa kilichotokea as man. Bora mi ni mwanaume, lawama zote zije kwangu mimi, so I can handle kwa sababu mi ni mwanaume. But I'm gonna take this opportunity to apologize, kum apologize Kajala kwa sababu I believe there's a lot of memories, tumepitia memories nzuri nyingi, and before anything happened, I used to love P as my daughter, and I was there for her, I was there for Kay. But sometimes in the life shit has happened. I don't want to go more deeper and explain how it was, ilikuwaje, ikawaje. But let me just say it louder and in front of everyone. I just want to apologize. I did her wrong. And no matter what, but sikutakiwa kureact vile. And I feel so bad. Nimeona kama nilimuingiza mtu kwenye matatizo, sio mambo ya kupeleka na polisi, sio anaongea hivi, ilimfanya aonekane sio mama bora. For what I believe and for what I know, Kay, she's trying a lot to her daughter. She's trying a lot to make her daughter perfect, perfect daughter. And I believe she is perfect. So sometimes shit happen in life. So I want everybody who support my music. I want everybody who started to support me since I started. Kuacha vitu vilivyopita vipite, and just know that. And just know that whatever happened, kuna moja ama nyingine, as man, naweza nikasema kwamba mimi ndo nilisababisha. So I'm gonna apologize in very deep way. What can I explain what I'm feeling? I will never want this situation. And I believe now she's fine. And that's why I'm taking this opportunity to apologize. Yeah, and I believe atanisamehe na yote ambayo nilimkwaza kupitia situation. Sometimes in the life unapitia vitu vingi. Kama kijana ukiwa unakuwa, growth inakuja na vitu vingi sana. So sometimes unaweza kujikuta umefanya kitu afu baadaye unajiuliza kwamba why am I did this? So it's like we had a lot, we had a beautiful story. We had a beautiful love story together. We've been loving each other, and everybody knows. So huwezi kuniambia kwamba tulikuwa tupendana, tulikuwa tunapendana very deep. Ni mtu ambaye alikuwa akiniambia kwamba Rajab, do this, because she used to call me Rajab. Akiniambia Rajab, do this, like I can do it immediately. I'm gonna say this, security, DJ 7, drop that charger, man. I feel like my phone is gonna die. So when I'm in the studio, I work so hard. Nafanya kazi mpaka labda saa 10. So you know, sometimes you can smoke, sometimes you can get some shots. Unarudi nyumbani umechoka labda saa 10, saa 11. So she was there waiting for me, lakini ukifika tu cha kwanza nakwambia, hey babe, go and have a shower. Trust me, I hate having shower early morning. Yani saa 10, saa 11 mtu anakwambia uoge. But she used to tell me like that, like, oh hey baby, I've gotta take shower. So nikajifanya kama na usingizi. Can you bring like a kadirida or something?
So unaweza ukajifanya una usingizi, then she's somebody can say, "Hey, unaoga uogi?" So it's like, "Okay, no problem, mami, let me just go and shower." So I do appreciate that. Amenibadilisha and she did a lot. I don't wanna lie, ni mtu ambaye alikuwa ananijua and of course she knows me, and ikanifikia wakati to dedicate this song when we was together and was so hard moments for short time, lakini we've been through a lot of beautiful things. Tumekuwa tukisafiri pamoja, tumekuwa tukipendana, we've been taking pictures and all that. But all in all, the main point is this: I'm gonna apologize for everything that I've been through, kwa sababu mimi najua hizo stresses zinakuwaje. Of course mimi nilikuwa na stress, but I'm a man, I can handle. Lakini najua kwa mtoto wa kike, especially mtu ambaye ni mtu mzima, jamii inamwangalia, ina affect, inatokeaga watu wengine mpaka wanapoteza maisha kwa ajili ya stress kama hizo. Even myself, I wasn't safe at the time, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kilichotokea, and it's a past, and this song is for you, mama. I wish you all the best. I know you deserve better. We've been together, we've been friends, we've been partners. So this is what it is. It is what it is, but yeah, life goes on, and I wish all the best. And I hope one day we're gonna be friends again. I know we cannot date anymore, but I believe one day we're gonna be friends and we're gonna talk. And I just want to apologize to your family as well. I want to apologize to your friends. My sister Lamata, I have nothing to explain, but we've been through together. Kwa upande wangu mi siwezi nika explain ukanielewa that very deep, but I know what I feel. I wish one day we're going to be friends again, kwa sababu there's no point kulimbikiza maumivu. I know everything happened for a reason in your life. So I believe one day we're going to be good and we're going to be friends. And this song, this is my voice from deepest of my heart and my soul, and it's going to be there forever. So wherever nitakapoisikia nyimbo, I'm going to still think about you and the all beautiful moment we've been through. So yeah, this is very emotional, but I had to do it and I had to put in an album. That's why I'm telling you the album is special, because it's a lot of memory. I want you to listen to this song number 7 on the album, the song called Mtaje.
Twende kwenye ngoma ya 8 inaitwa Usia, na unaweza ukasema ni usia wa tembo. Sasa huu ni wimbo ambao ameanza kwa kuimba ile nyimbo za zamani, watoto wangu we, mimi baba yenu, sina nguvu tena kumuua simba na vitu kama hivyo. Lakini sasa yeye anavyoimba anasema, watoto wangu mimi baba yenu, nina nguvu sana za kuua hata simba. Simba na makali yake yote akimwona tembo anachimba. Sasa hapo unaweza ukatafsiri kwamba hii ni straight jab kwa aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz, yani dongo kwa Diamond Platnumz. Ametumia lugha nyingine lakini kwa kufikisha ujumbe ambao unahusiana moja kwa moja na Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu kwamba jina lake ni Simba. Kwa hiyo ametumia kile nyimbo cha zamani amekigeuza kukifanya kwamba mimi nina nguvu hiyo kumuua hata simba, na hata simba akimuona tembo basi anakimbia ama anaogopa, kwa sababu tembo ana nguvu zaidi msituni kuliko simba. So ni ujumbe wa aina hiyo. Lakini vile vile akaendelea kusema kwamba usiendekeze vita, usijione special, hujui kesho. Anawapa moyo wenye shida vile vile, anawaambia ridhika na ulicho nacho, usijisifu kuwa wewe ni nini. Unajua kwamba watu wawe humble na vitu kama hivyo. Lakini pia akaja kumpa dongo hapa, akamchana Rayvanny akisema, mwambieni huyo paka anajiita chui aache kudandia bifu, chanzo hukijui. Sasa hapo ndo unaelewa kwamba kwa katika hii usia, pamoja na kutoa maneno ambayo ni ya busara na kushauri watu na vitu kama hivyo, lakini ametumia pia hii ngoma katika kurusha madongo kwa watu wake wa zamani Diamond pamoja na Rayvanny. Track number 9, Dunia, ni wimbo wa taratibu huu, moja kati ya zile nyimbo ambazo alizitease. Kwa hiyo ni wimbo ambao anaeleza tu kuhusiana na dunia ilivyo. Dunia inachanganya sana, yani maswali mengi anajiuliza kuhusiana na dunia. Kwa mfano, wanaosali sana wana maisha magumu, kwa sababu ilitegemewa kwamba yule ambaye ni mcha Mungu sana basi baraka zimwendee kweli kweli, lakini unakuta haiko hivyo. So hicho ni kitu ambacho ni dilema ambayo anajiuliza kwa nini iko hivyo. Na swali jingine ambayo anajiuliza, binadamu alikuwa wapi kabla kuzaliwa? Tunatoka wapi sisi? Na ukifa unaenda wapi? Na wanaokufa hawarudi, walau wangetusimulia kule wanakoenda kukoje, lakini hiyo haipo. Kwa hiyo hiyo inasababisha dunia ndio jitu fulani hivi ambalo lina dilema nyingi, so mysterious, yani ni ngumu sana kuelewa hii dunia ikoje. Lakini vile vile anaelezea kuhusiana na mapenzi ambayo hayaeleweki vile vile, kwamba wewe unaweza ukawa unalia lakini mwenzio anafurahi. Maswali kama hayo. Namba 10, Mdomo kamshirikisha kijana wake Ibra. Wimbo umetayarishwa na Aba Process. Ni wimbo wa mapenzi, anamwambia kuhusiana na mwanamke anayempenda, umeniteka mama. Anaeleza kuhusiana na jinsi ambavyo wambea wanamsema, lakini ameziba mdomo. Unaona, hajali chochote mtachokisema, I don't care. Unaona? Lakini pia Ibra anazungumzia jinsi ambavyo anahisi kapewa limbwata, mapenzi ambayo anayapata, amedata, anampenda hadi siku ya kufa. Kwa hiyo ni wimbo wa aina hiyo, ni wimbo wa kumjaza mpenzi wako na kumweleza kwamba yani wewe mwanamke nakupenda kiasi ambacho nahisi hata sijielewi. Track namba 11, moja kati ya ngoma kali pia katika album hii. Ndoto yake imetimia, hawezi kuishi bila mwanamke huyu. Kampata mwanamke ambaye ana influence kubwa sana kwake, anambadilisha. Amekuja katika maisha yake, amembadilisha. Alikuwa mzinzi, alikuwa ni player, lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwanamke ambaye ni kama vile ni baraka kwake kumpata, na ni mama, ni mwanamke ambaye mama yake anampenda sana, mom's favorite. Na huwa unapata ile feeling kwamba pale ambapo mpenzi wako anapokuwa anakubalika na mzazi, so it's a feeling ambayo yupo nayo Harmonize hapa katika Influencer. Ina melody nzuri sana na ni wimbo wa mapenzi ambao wenyewe vile vile ni mzuri kwa ajili ya kufanya dedication kwa mpenzi wako. Track number 12 ni Mood, Naira Marley kamshirikisha. So wakati jana yuko live alicheza hii ngoma na nikawa namuona anacheza huku anatikisa mabega hivi. Nikawa napata tu picha jinsi ambavyo Naira naye vile vile ana dansa wake mmoja hivi ambaye ni sio dancer, ni choreographer wake ambaye huwa anatengeneza sana uchezaji mzuri katika nyimbo zake. Kwa hiyo nikawa napata picha jinsi ambavyo Naira pamoja na Harmonize kukutana kutengeneza video ya ngoma hii na jinsi ambavyo atakuwa anacheza huku akitikisa mabega hivi na vitu kama hivyo. So ni wimbo wa kuchezeka ambao una ni chotara ya mapiano na style na fusion za ladha zingine, sio ile ya mapiano ambayo tunaijua sana ambayo sound yake unaifahamu, lakini hii iko tofauti, iko katikati hapa na kuifanya iwe ngoma special zaidi. Kwa hiyo ni wimbo ambao naamini watu watapenda sana kucheza na ni club banger, watu wataenjoy sana kwa sababu ni up-tempo song, unakimbia. Ngoma ya tatu ni style ya reggae. Hii aliwahi kuitoa kama teaser. Ameimba Kiingereza zaidi mu ndani, of course asilimia kubwa ya nyimbo zake humu ni za Kimombo, lakini ni wimbo wa tofauti. Yeye anajielezea kama ni mtu single, kwa hiyo yuko ready to mingle, na anaeleza kwamba okay, yeye ni mwanaume ambaye wanawake kibao wanamtaka na ni nini, na yeye unajua na hafanyi ajizi na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, yupo single and ready to mingle. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi maisha yake tu, anaenjoy maisha, na ikitokea wa kumpata basi mambo yanaendelea kama kawaida, lakini status yake inasomeka kama ni single. Track number 14, What Do You Miss, moja kati ya ngoma tamu sana kwenye album hii, kamshirikisha msanii wake Angela. Ni wimbo ambao anamwambia mpenzi wake kwamba pale ambapo mimi napokuwa sipo, unamisi nini? Unamisi tabasamu langu? Unamisi ucheshi wangu? Unamisi nini hasa exactly? Kwa hiyo ni swali ambalo mwanamke ndio anatakiwa ajibu anamiss nini. Lakini naona Angela amekuwa dori kidogo, talking dirty kidogo kwa kusema kwamba anamisi ginger. I don't know ina maana gani, lakini I think it's something dirty. Angela kaimba kidogo mno, lakini you can feel ile impact. Kwa hiyo imetawaliwa zaidi na Harmonize ngoma hii. Track number 14, What Do You Miss. 15, I Can't Stop. Huu ni moja kati ya nyimbo ambazo ni ngumu sana kuzielewa kwa sababu ametumia Kiingereza pidgin mara nyingi. Kwa hiyo sometimes unaweza usielewe ujumbe wake ni upi exactly anamaanisha, lakini ni wimbo wa mapenzi na anaeleza tu vitu kama, nime quote vineno kama I just wanna sing for you my baby, I can't stop to love you, you are the one I'm gonna die for, vitu kama hivyo. Lakini sehemu zingine ameimba Kiingereza ambacho ni cha kipidgin, zile English ya wa Nigeria, kwa hiyo inakuwa ngumu wakati mwingine kuelewa, lakini ni wimbo ambao 100% kaimba kwa Kimombo. 16, One Question, Black Beats katengeneza tena. Mimi ni big fan sana wa Black kwa kweli, kwa sababu napenda ile production yake ambayo inakuwa ina ule jazz na kusound live zaidi, lakini pia matumizi yake ya saxophone katika utengenezaji wa album yake. So huu ni wimbo wa mapenzi, anajiuliza swali kuhusiana na mapenzi.
Kwa sababu hajielewi sasa hivi. Mwanzoni alikuwa anapenda na akawa na mwanamke ambaye alimpa kila kitu, lakini kwa nini leo imekuwa ngumu yeye kupenda? Analewa bila sababu na anajiuliza sasa, nini maana mapenzi? Kwa nini uko hapa? Kwa nini wewe mapenzi uko hapa? Mbona kama unatunyanyasa sana, unatuendesha sana katika maisha yetu? Literally anamaanisha kitu kama hicho. Kwa One Question ni wimbo ambao anajiuliza mapenzi ni nini. Ni wimbo wa taratibu wenye hisia sana, na ile production ya Black unaipata kama zile nyimbo fulani. Kuna ngoma fulani hivi aliwahi kumtengenezea Mario, wimbo fulani hivi una beats zenye hisia kali. So hapa Black Beats kafanya kazi nzuri pia. One Question, moja katika nyimbo zenye ladha tamu sana. 17 ni Sandakalawe kamshirikisha Busiswa. So kipya katika hii ngoma ni verse ya Busiswa ambaye ni msanii kutoka South Africa, lakini sehemu nyingine beat na verse za Harmonize ni zile zile. So kipya unakipata pale ambapo Busiswa anapopiga verse yake. Track namba 18 muziki, singeli ya Kiingereza. Hii ndio anasema singeli to the world. Na yeye ameimba Kiingereza 100%. Sasa anataka kuwapa wazungu kile kionjo ambacho watu wanakitumia sana, can I get woyo woyo woyo. Unaona, afu beat inabadilika kama mara tatu hivi ndani, lakini yote kisingeli, lakini kuna ubunifu fulani hivi katika beat inaifanya hii iwe ngoma ambayo iko busy sana. Imagine inabadilika kama mara mbili mle ndani. Kwa hiyo kuna version tatu za beat katika ngoma hii hapa. Lengo lake nadhani ni kuipeleka singeli duniani. Yaani watu wasikie singeli halafu waelewe kinachoimbwa ni kitu gani. Kwa hiyo ameimba tu vitu vya kawaida, move to the right, move to the left. Can I get a woyo woyo, make it clap. Ni hivyo. Namba 19 singeli nyingine, Kamaliza kamshirikisha Sholo Mwamba. Guys, nimejaribu kusikia mimi, sijasikia sehemu Sholo Mwamba ameimba. Labda nabidi nisikilize tena au nieleze wewe Sholo Mwamba umemsikia kaimba wapi? Kwa sababu mimi mwanzo mwisho nimesikia Harmonize zaidi akiimba katika ngoma hii. Anyways, labda nimepitwa kidogo, utanisaidia kama wewe umemsikia Sholo Mwamba katika ngoma hii. Kwa hiyo anaeleza tu kuhusiana na watu ambao wanajifanya umemaliza maisha wakati una vitu vidogo. Kwa mfano, mtu ana followers 10,000 Instagram alafu anajiona kamaliza. Makeup za kuungaunga anajiona kamaliza. Kibabu kinamhonga, Slay Queens hawa, basi anajiona kamaliza, akapata simu mpya kajiona kamaliza. Kwa hiyo ni wimbo ambao unawaambia watu ambao wanafanya vitu vya kawaida sana lakini they act like they have the whole world. Unaona, yani kama dunia yote ya kwao, kitu kama hicho. So basically Kamaliza inaongelea hivyo. Alafu track number 20 inamalizia na Teacher, ambayo ni ngoma ambayo ishatoka, lakini Teacher sasa ndio ngoma inayobeba maana nzima ya album hii, kwa sababu album inaitwa High School. Kwa hiyo yeye ni mwalimu na anafundisha wanafunzi wanaosoma high school. So ilikuwa ina maana zaidi kuwa ngoma hii ilipaswa iwepo pamoja na kwamba imeshatoka. Lakini nyimbo zingine zote 18 ni mpya kabisa, nikitoa vile vile Sandakalawe ambayo ina verse mpya ya Busiswa. Hiyo ndo album ya Konde Boy, album yenye utofauti mkubwa sana ukilinganisha na album iliyopita. Kwanza kwa sababu hana kolabo nyingi sana kwenye album hii. Zaidi kwa sababu wametaka aoneshe kwamba anaweza akafanya yeye mwenyewe pasipo kushirikisha watu wengi sana. Kwa hiyo kolabo ni chache, na hata walioshirikishwa katika hizo kolabo unaona kwamba hawajaimba sana. Yeye amechukua nafasi kubwa sana. Nadhani alikuwa anataka kuprove kwa watu kwamba I can do it on my own. Lakini kingine ni kwamba ni album ya kimataifa zaidi. Lengo lake ni kupeleka muziki kwa watu wengi zaidi duniani. Sasa ni wengi wenye focus hiyo wamekuwa wakifanya kuweka lugha ya Kiingereza zaidi kwenye album, kwa sababu unataka uwafikie watu wengi zaidi tu ya wale ambao wanaweza kuwa wanaelewa Kiswahili. Kwa hiyo naelewa kabisa azma yake ilikuwa ni hiyo, na amefanikiwa sana. He's really good katika Kiingereza chake. Just imagine mtu ambaye hajasoma sana au kufika hata high school, lakini kupitia kujifunza tu na kuungaunga huku kujifunza na kupenda kuongea kumemfanya aandike mashairi ambayo they are very strong. Yaani kuna baadhi ya nyimbo unasikia kabisa mashairi ambayo anaimba unashangaa kwamba wow, this guy is good, eh? Jinsi tu ambavyo ameweza kutumia uandishi wake mzuri, very very powerful uandishi katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kabisa kwamba matumizi ya Kiingereza itamsaidia ngoma hizi kuwafikia watu wengi zaidi ambao hawatakuwa tena na kikwazo cha lugha. Nimependa confidence yake kwa sababu ni riski sana kwa msanii mwingine kuweza kufanya album yenye Kiingereza kitupu.
Yaani asilimia 80 tuseme au 90 ya album hii ni Kiingereza. Kwa hiyo katika mazingira tulivyo hapa nyumbani hapa Tanzania, ambapo Kiingereza huwa sio lugha ambayo tunaipenda sana kuitumia sasa sisi watu wa kawaida, ni riski sana, na hiyo basi inamfanya aonekane ni mtu ambaye yuko na kujiamini sana kuweza ku take risk hiyo. Na dhani kwa sababu hii ama kutokana na malengo yake, vision yake ya kuliteka soko la kimataifa kufika mbali zaidi, imempa huko kujiamini, kwa sababu tayari ana watu ambao wanaweza kumtegea sikio kwa sababu ya hustle ama audience ambayo amekusanya tangu aanze kufanya muziki. Kwa hiyo ni album ambayo bila shaka inamweka Harmonize katika level fulani kubwa. Yaani sasa hivi kama kuna watu ambao walikuwa wanamchukulia kama Harmonize ni msanii fulani hivi local artist, anafanya nyimbo tu kwa ajili ya watu hapa nyumbani, basi hapa wataanza kuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu Harmonize amejidhihirisha katika album hii kwamba he is an international artist ambaye anaweza akasikilizwa na mtu yoyote duniani. Hicho ndicho ambacho amekifanya. Lakini pia amelisoma soko vizuri, kuangalia wenzetu kule Nigeria, kwa nini wanafanikiwa, wanatengeneza nyimbo za aina gani. Kwa hiyo nadhani pia hiyo ameamua kuitumia kama research yake nzuri aliyoifanya na kuja kutoa product ambayo itaendana, itawekwa level moja na za wasanii wa West ambao sisi tunawaangalia kama ni mfano, kwa sababu wanatusua kila siku. Naweza kusema kabisa kwa kujiamini kwamba hii ni album kali sana. Good job Harmonize. Uwezo wake wa kubadilika, amedhihirisha kwamba yeye ni mwandishi mzuri, lakini vile vile ni mtu ambaye anabadilika kimelody. Moja kati ya kipaji ambacho amekidhihirisha katika album hii ni kwamba ana uwezo wa kuimba melody tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo ameweza kudeliver hivi. Kama shabiki mkubwa wa muziki wa Tanzania, shabiki mkubwa wa industry, wa kiwanda cha muziki cha Tanzania, I'm very proud na hii kazi ambayo imewekwa mezani na Harmonize. Ni wazi kabisa ita inspire watu wengine ambao bado hawajatoa album kwamba sio kitu cha kupuuzia. Make your thing, fanya research, toa hits, fanya package ya ukweli. Hiki ndicho ambacho Harmonize amekifanya. Pia nichukue fursa hii kumpongeza sana The Mix Killer ambaye umemsikia katika nyimbo karibu zote, tofauti tu na zile album ambazo amezifanya Mr. Simon. Nyimbo nyingi yeye ndo amefanya mixing and mastering, ndio maana mwishoni kabisa zikawa zinaisha zinasema The Mix Killer. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye amehakikisha kwamba sauti zinakaa vizuri. So shout out sana kwa kijana huyu, kwa sababu ni kijana mdogo mwenye maajabu makubwa sana, na kuaminiwa vile vile na mtu kama Harmonize kufanya mix and mastering ya nyimbo nyingi kwenye album hii, basi ni jambo la kumpongeza sana. Lakini vile vile niwapongeze maproducer wengine kama B-Boy Beats, Aba, Yankees, Hunter, Daxo Charlie, DJ Tito, Lax, Eoken, YPKZ pamoja na Steve ambao wamehusika katika kutayarisha album hii.